Zifahamu ajali tano mbaya zaidi kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Katika nchi ya Tanzania kumetokea ajali ambazo tukizisikia tunaumia kwa kuwa tumepoteza wapendwa wetu ambao walikuwepo kwenye hizo ajali. Ajali ya tano ilikuwa ni MV Skagit mwaka 2012. Ajali hii ilitokea miezi 10 tu baada ya kutokea kwa ajali ya MV Spice Islanders. Ilikuwa Julai 18 mwaka 2012 majira ya alasiri, meli hii ya MV Skagit ilipozama katika eneo la Chumbe, Zanzibar. Meli hiyo iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Zanzibar ilikuwa imebeba watu 290. Kati yao watu wazima walikuwa ni 250, watoto ni 31 na wafanyakazi wa meli 9. Wananchi walikumbushwa machungu ya ajali ya MV Spice Islanders kwa ajali ya meli ya Skagit iliyoua watu 81 wakiwemo Watanzania 75, Wakenya watatu, wa Uholanzi wawili na Mrundi mmoja. Aidha, watu 212 walipotea na watu 154 walinusurika wakiwemo wa Uholanzi watano, Wajerumani wanne, Wabelgiji wawili, Wamarekani wawili na Waisraeli wawili. Kwa mujibu wa ripoti ya tume iliyoundwa kuchunguza ajali hiyo, chanzo cha meli hii kuzama ilielezwa ilikuwa ni kutokana na hali mbaya ya hewa. Ajali namba 4 ni ajali ya treni Msagali mwaka 2002. Kwenye upande wa ajali mbaya ya treni kuwahi kutokea nchini Tanzania, hii ilikuwa ni miongoni mwao. Ajali ya treni ya abiria namba A12 iliyotokea kilomita 388 kati ya stesheni za Igandu na Msagali Juni 4 mwaka 2002 saa 2:30 asubuhi. Taifa limekumbwa na msiba mkubwa. Hii ilikuwa sehemu ya taarifa fupi kuhusu ajali hiyo iliyowasilishwa na waziri wa uchunguzi wakati huo Profesa Mark Mwandosya bungeni Dodoma. Watu 281 walipoteza maisha, maiti 193 zilitambuliwa na kuchukuliwa, huku maiti 88 zilizikwa kwa mamlaka ya serikali kwenye mazishi ya halaiki katika makaburi ya Maili Mbili kata ya Miyuji mjini Dodoma tarehe 27 Juni mwaka 2002 kutokana na kutotambulika. Inaelezwa treni ilikosa nguvu na kupandisha muinuko na breki kushindwa kufanya kazi kabla ya kuanza kurudi kwa kasi kinyumenyume na kwenda kuvaana na treni nyingine ya mizigo. Ajali namba 3 ni ya MV Nyerere mwaka 2018. Septemba mwaka 2018, jumla ya watu 224 walifariki na watu wengine 41 wakiokolewa wakiwa hai katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Ilikuwa moja kati ya ajali iliyoleta kumbukumbu ya ajali za MV Bukoba iliyotokea katika ziwa hilo hilo. Mhandisi wa kivuko hicho Alphonse Charahani alikuwa wa mwisho kuokolewa akiwa na hali mbaya baada ya kukaa majini kwa saa 48. Rais wa wakati huo hayati John Pombe Joseph Magufuli alipozungumza alieleza kuwa kivuko hicho cha MV Nyerere kilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 101, lakini kwa takwimu za miili iliyopatikana pamoja na manusura ni wazi kwamba chombo hicho kilikuwa kimebeba abiria wengi kuliko uwezo wake. Ajali namba 2 ni MV Bukoba mwaka 1996. Hii ni ajali ya kihistoria, pengine ni moja kati ya ajali iliyoua watu wengi zaidi kwa wakati mmoja kuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Katika miongo ya hivi karibuni ilitokea ya mwaka 1996 na hata serikali iliwahi kukiri kwamba ajali hiyo itaendelea kuwa miongoni mwa kumbukumbu mbaya kutokana na kuangamiza maisha ya mamia wa Tanzania wengi wakati mmoja. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 800 Walifariki katika ajali hiyo iliyotokea kilomita chache kutoka bandari ya Mwanza. Ingawa ni miaka 26 sasa tangu kuzama kwa meli ya MV Bukoba, meli hiyo iliyokuwa inakaribia bandari ya Mwanza umbali wa kilomita 56, aliyekuwepo na asiyekuwepo, historia yake imeendelea kukaa vichwani mwa wengi. Meli hiyo iliundwa mwaka 1979 ikiwa na uwezo wa kubeba mizigo tani 850 na abiria 430, iliyokuwa tegemeo kubwa la kutoa huduma ya kubeba mizigo na abiria ndani ya Ziwa Victoria kati ya bandari za Bukoba na Mwanza. Siku ya ajali inaelezwa kupakia zaidi ya abiria 2000. Ajali namba 1 ni MV Spice Islanders mwaka 2011. Pengine kumbukumbu wa muda mrefu ya ajali MV Bukoba inapunguzwa na machungu ya ajali MV Spice Islanders. Kuzama kwa meli ya MV Spice Islanders hapo Septemba 10 mwaka 2011 katika eneo la Nungwi kaskazini mwa kisiwa cha Unguja kulileta huzuni kubwa hasa visiwani humo kutokana na idadi kubwa ya watu kufariki. Kwa mujibu wa ripoti rasmi ya jopo lililoundwa na kuchunguza ajali hiyo chini ya Jaji Abdul Hakim Ameir aliyeongoza jopo la watu 10, watu 1370 walipoteza maisha. Uchunguzi unaeleza ilibeba abiria karibuni mara 4 zaidi ya uwezo wake. Ilikuwa na abiria 2470 wakati uwezo wake ilikuwa ni watu 620. Tume iliyoundwa inasema meli hiyo ilibainika kuwa na hitilafu iliyojulikana miezi miwili kabla ya kuzama kutokana na ukaguzi uliofanywa na taasisi ya usalama bahari ya Sumatra, lakini bado meli hiyo ilipewa leseni. Hizo ndio ajali ambazo zimetokea katika nchi yetu ya Tanzania, na mpaka sasa watu tunakumbuka ndugu zetu waliofariki kwenye ajali hizo. Roho za marehemu wetu zilazwe mahali pema peponi. Amin.